Ndugu zangu wanahabari na Waislamu na Watanzania wote mnaonishuhudia, hali ya ukosekanaji wa mvua imekuwa ngumu sana, hali inayopelekea wasiwasi na hofu kubwa katika makulima mbalimbali na upatikanaji wa chakula nchini. Sisi kwa mafunzo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kunapotokea ukame au ukosekanaji wa mvua tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tufanye namna kujinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba kwa wingi, kwa maelezo yake mwenyewe Bwana Mtume sallam aliyosema, wakana nabiyu sallallahu alayhi wasallam idha ihtubisat al-amtar wa ajdabat al-ard wa mata az-zar'u badara ila as-salati wad-du'a wa kana yakhruju ila al-musalla fayusalli bin-nas rak'atayn wa yad'u rabbahu azza wa jalla. Tafsiri ya maneno haya ni kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mvua zinapozuilikana na ardhi ikawa kame na mimea ikafa, basi anafanya haraka haraka kukimbilia kuswali na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa anatoka na kwenda sehemu ya kuswalia, kisha akawaswalisha watu rakaa mbili na akamuomba Mola wake mtukufu. Na pia kuna maelezo mengine ya Mtume sallam yanayosema kwamba dakhala rajulun wan nabiyyu sallallahu alayhi wasallam yakhutubu yawm al-jum'a faqala ya Rasulullah halakat al-amwal wa inqata'at as-subul fad'u Allah yughithuna farafa'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadayhi thumma qala Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna. Yani aliingia mtu mmoja msikitini na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa hutuba siku ya Ijumaa. Kisha yule mtu akalalama kwa Mtume akamwambia, wewe Mtume wa Mungu, mali zinaangamia, yani wanyama wanajifia ovyo, mimea inaharibika, kauka, na njia zote za kheri na riziki zimekata. Tuombee kwa Mwenyezi Mungu atuokoe na balaa hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyanyua mikono yake miwili, kisha akasema, ewe Mola wetu wa haki tuokoe, ewe Mola wetu wa haki tuokoe, ewe Mola wetu wa haki tuokoe. Katika maelezo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanatuonesha umuhimu wa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kipindi kizito na kigumu kama hiki ambacho mvua zimekatika, jua limekuwa kali. Hivyo nachukua fursa hii kuwaomba mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata, maimamu, walimu wa madarisi na Waislamu wote kwa ujumla kufanya maombi ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunyeshelezee mvua ya kheri. Na pia ninawaomba kuwahimiza Waislamu na watu wote kwa ujumla kuacha mambo machafu ambayo ndio sababu ya kuzuiliwa mvua, kuacha dhulma na kurejea haraka haraka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutubia na kwa kufanya wingi wa kujinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kurudi kwake. Na haya ni vizuri yafanyike baada ya kufunga siku tatu. Hivi tunatangaza kwamba tufunge siku tatu kuanzia kesho siku ya Alhamis, Ijumaa na Jumamosi, kisha baada ya hapo tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndani ya siku hizi zote za kufunga tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuletee mvua ya kheri isiyokuwa na hilaki, isiyokuwa na maafa. Baada ya kuzungumza na kutoa wito huu, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikishe. Wallahu waliyut tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.